Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru, Ukweli Daima. Lakini katika magazeti ya kimichezo na magazeti hapa Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti la Championi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu ni jinsi mikoa ilivyochuana matokeo kidato cha nne. Kilimanjaro haishikiki, Dar es Salaam yatoa wanafunzi wengi waliopata zero na daraja la kwanza. Mghwira asema hajaridhika na hali ya elimu Kilimanjaro. RC Mtaka ataja kinachobeba mkoa wa Simiyu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Magufuli aonya wanaozusha watu kupotea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rais Shein atoa ahadi kuongeza mishahara. Kubenea alivyozichambua tuhuma za meya Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Habari nyingine ni waandamanaji wataka viongozi wa juu Iran wajiuzulu, na chanjo ya homa ya ini yaibua sintofahamu Moshi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, mbinu kuzibeba Simba na Mtibwa, Tanzania yajiweka pazuri tennis Afrika. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi, huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni marufuku ujenzi wa nyumba bila kibali ni maeneo yote ya mijini. Waziri afunguka kuhusu utaratibu mzima. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Shein adokeza ongezeko mishahara. Chadema sasa yapania majimbo Dodoma 2020. Profesa aona tatizo kasi ongezeko la watu nchini. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Tanzania wenyeji kombe la Kagame. Simba yasema ni kombe tu, ni marudio ya fainali ya mwaka 2015. Katwila asema ni fainali ngumu ila Mtibwa Sugar itapambana. Mourinho akiri Spurs haitasajili. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huku ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huku ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu ni miaka 56 ya mapinduzi. Dr. Shein atoa onyo, asema Zanzibar ni nchi ya mapinduzi, haiwezi kuvurugwa. Makusanyo ya mkosha mbioni kuongeza mishahara, na Kubenea ataka mchakato kumwondoa meya Dar es Salaam urudiwe. OCD ofisa ushirika matatani kwa tuhuma za rushwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kizimbani kwa kudai amekufa ili apate mafao. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba Mtibwa Sugar kumaliza ubishi, Tanzania yaichakaza 5-1 Burundi, na Jux atamani mtoto wa kike. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ni ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni bei ya vyakula inatisha. Naibu waziri asema ukishindwa kununua unga mchele kula muhogo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mnyika amvaa Rais Magufuli. Dr. Shein asamehe wafungwa 19. Mkimng'oa meya ofisi haikaliki. Mmiliki baa Bulyaga alia CCM kumhujumu, na polisi Tabora wadaiwa kuwakwaza madiwani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ni fainali ya udambi udambwe leo. Under 17 wasichana waipiga Burundi mkono, na Yanga hakuna kupoa yashusha kocha mwingine kutoka Saudi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Tanzania Daima. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni Dr. Shein atema cheche, asema hatuta Mchekea atakayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu, ajivunia kuimarika kwa uchumi, kuongezeka ajira, afikiria kupandisha mishahara kabla ya kuaga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wamiliki mabasi ya mikoani waamua kushusha nauli, nauli kwenda Moshi yapungua hadi shilingi 25,000. Shule kongwe za serikali zaendelea kujitutumua na Simba Chawene akifunga kiwanda cha nondo cha Wachina. Waliotafuna fedha za vitambulisho waamriwa kuzirejesha. TBS yaanza msako wanaouza bidhaa za chakula bila ya kusajiliwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Simba Sports Club Mtibwa ni fainali ya kibabe, bingwa kuvuta milioni 15. Tanzania yainyoosha Burundi mabao 5-1. Yanga Sports Club inatia raha. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aubameyang afunguka, Azam FC yavamia Yanga na Mwadui. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti. Kumbe Eymael alitoswa Simba Sports Club mapema, dau lake hatari, Yanga yashusha kocha mwingine. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kimenuka, Msimbazi yatibua dili la Kotei, huku Kagere kule Kibaya mnapigwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Tanzanite yaifyatua Burundi 5, usajili wa nyota 7, ile kadi ya Obama ya gumzo Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa tulieni, hizi dili 7 kuna moja itatiki tu Januari hii. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Man United yaweka mzigo mezani kwa Fernandes. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu ni hakuna kuremba, Simba ya tamba dakika 90 tu zinatosha, ni show ya Kakolanya Luis. Katwila ahidi kumshangaza mzungu wa Simba Zanzibar. Solskjaer asema umoja ndio kila kitu. Eymael ni noma, aanza na tizi za kumaliza kilio cha mashabiki Yanga, atoa kali ya karne mazoezini, watu wapigwa butwa. Yanga yashusha kocha wa Okwi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Suarez wa Barca apigwa kisu. Huyo Bruno Fernandes lazima atue Man. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa hadi kieleweke, huyo Bruno Fernandes ni lazima atue Man United. Serena aondoa ukame wa mataji. Klopp awaza ubingwa EPL. Kane awatuliza mashabiki Spurs. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni GSM inaleta raha, shilingi milioni 30 kichuya mali ya Yanga, aomba mkataba wa miezi 6. Mbelgiji atenga saa 168 kuisuka Yanga mpya. James Kotei ni suala la muda tu Yanga. Timu ya taifa ya wanawake under 17 yaichinja kibabe Burundi. Yanga Sports Club yamshusha kocha mpya Msauzi. GSM yafanya kufuru tena, rekodi zake zinatisha. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi kumeandikwa Rashford acheza mechi ya 200 Man United, Lampard bado hajaridhika Chelsea, Neville asema hakuna wa kuzuia ubingwa Liverpool, Harden afunga pointi 20,000 NBA. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti ya Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima, na magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti, Bingwa pamoja na Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo. Asante.